Kwanza kabisa napenda kuipongeza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na utendaji wa serikali ya Mama Samia Suluhu.
Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, makofi maua yake. Ehe.
Ndugu Mheshimiwa wa Mkoa, kwanza tunashukuru kabisa kwa kutuwezesha kutuletea shule hapa Mnyagala, kwa sababu wale madada zetu na makaka zetu walikuwa wanaenda mbali sana, walikuwa wanaenda Kabungu na shule zingine. Kwa utendaji wako wa kazi umeweza kutuwezesha, umetuletea shule pia na kituo cha afya. Pamoja na mafanikio hayo, tuna changamoto mbalimbali shuleni kwetu. Changamoto ya kwanza, tuna upungufu wa walimu wa kike. Wanafunzi wa kike tupo wengi sana, lakini mwalimu mmoja wa kike tunaye mmoja tu. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba tuongezee mwalimu wa kike angalau wawili hata mmoja. Changamoto nyingine, ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna upungufu, tuna ukosefu wa maabara hapa shuleni kwetu. Kwa tunaosoma sayansi hatuna maabara, tunasoma tu sio, lakini plaki hatufanyi. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunahitaji kwa upande wa form 4 vifaa tuongezewe na hata maabara kabla hatujamaliza. Changamoto nyingine ni kuhusu matundu ya vyoo. Matundu ya vyoo yapo matundu 6, lakini wanafunzi tuko wengi sana. Inaweza ikagongwa saa 4 wanafunzi mnajazana chooni, unakuwa unamwambia mwenzio toka na mimi niingie. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Yakiwa angalau matundu hata kuanzia 20 na wanafunzi tutaweza kujisaidia vizuri na tutazingatia muda wa darasani.
Nitoe shukrani zangu za dhati kwa sekta ya elimu. Hakika wanafunzi hawa walikuwa wanaenda kusoma Kabungu, lakini serikali kuendelea kuwa sikivu kwetu, imetuletea majengo ya shule, imetuletea wataalamu na hatimaye wanafunzi wanapata elimu vizuri na wana ufaulu mzuri. Niombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia wataalamu tulionao hapa, shule hii ina changamoto kidogo ambayo ni walimu wa kike. Wanafunzi walioko hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, idadi ya kata yetu ina wanafunzi wengi sana, wengi sana. Tunajua wataalamu wanajua takwimu, wana mwalimu mmoja wa kike, lakini wanakumbana na changamoto nyingi sana. Niombe wanafunzi hawa walau waongezewe mwalimu mmoja wa kike ili kuleta tija kwa wanafunzi hao.
Ni kweli kama halmashauri tunatambua changamoto ya matundu ya vyoo na sio tu kwenye shule yetu ya Mnyagala, kulingana na idadi ya wanafunzi na inavyoongezeka kwa kasi, lakini tumetenga bajeti kwa ajili ya matundu ya vyoo ya nyongeza kwenye shule ya sekondari Mnyagala. Na nilikuwa naangalia bajeti nikimuuliza afisa elimu ananiambia kuna takribani matundu ya vyoo 10. Kwa hiyo nategemea kuongeza matundu ya vyoo 10 kwenye bajeti ya mwaka wa fedha unaoanza Julai 1. Lakini vile vile kabla ya kufikia, tutaangalia hapa katikati na afisa mipango kama tunaweza tukafanya reallocation, basi ujenzi ukaanza kabla ya kuanza kutekeleza bajeti inayofuata. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye upande wa maabara nikiri wazi tuna shule nyingi ambazo zina uhitaji wa maabara, na kwenye bajeti tulionayo kwa sasa maabara ya shule ya Mnyagala haipo. Lakini tunachowaomba wananchi wapo na nguvu kazi ipo, lakini kwa kushirikiana na viongozi ni waombe tuanze kwenye nafasi ya kwanza ya ujenzi wa maabara hizi, lakini sisi kwa kushirikiana na serikali kuu tutaziandikia maandiko ili tuweze kupata fedha za ukamilishaji. Lakini pamoja na hayo, kwenye bajeti zinazokuja tutaendelea kuwapa kipaumbele ya kuweka bajeti za maabara, si kwa shule ya sekondari Mnyagala na shule zingine za sekondari. Lakini hili la walimu wa kike niwahakikishie tumelipokea, tutafanya redistribution ya walimu wa kike ndani ya halmashauri yetu kuhakikisha shule inapata nyongeza ya mwalimu mmoja ili tuwe na walimu wawili wa kike.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.